Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Habari zenu watazamaji wangu. Hiki ni kipindi changu cha utabiri wa nyota na Mnajimu Kuluthum, na siku ya leo basi nataka nizungumzie wanaume wenye nyota jike. Wana tabia gani na wana sifa gani? Je, wanaume wenye nyota jike wanajitambua? Wapo wengine wanaojitambua wana tabia hizo, na kuna wengine ambao hawajitambui, wako katika kundi la wanaume wa kawaida, majasiri, au la wanaume wenye nyota jike. Nataka nikuambie sifa zao. Sifa ya kwanza kubwa kabisa, mwanamume mwenye nyota jike anakuwa hana sauti popote pale nyumbani kwake, kazini kwake, kwa mume wake, kwenye vikao, kwenye mikutano. Ni mwanamume ambaye hawezi kumudu kusimama akazungumza jambo likasikilizwa au hata yeye mwenyewe akajiamini. Na mke wake au mpenzi wake analolisema, yani mke wake au mpenzi wake analolisema kwa mwanamume mwenye nyota jike, yeye kazi yake ni kuitikia na kukubali tu, hawezi kupinga hata kama lile jambo huko mbeleni litakuwa halina manufaa. Na watu wa namna hiyo au wanaume hao wa nyota jike, pale wanapogombea uongozi, wanaume hao wanakuwa hawawezi kukubalika au hawawezi wakasimama wakazungumza. Na mara nyingi kwa upande wa wanaume wanaowafahamu husema kwamba bwana huyu mwanamume akae pembeni, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kuiongoza familia yake, na kama anagombea kitu chochote basi hawezi akatusaidia katika nafasi anayotaka kugombea kutokana na zile tabia zake za nyota jike. Na vile vile wanaume hawa hupelekeshwa na wake zao. Wanaume hawa hupelekeshwa na wake zao. Unakuta mwanamume anaishi na mke wake, anapelekeshwa. Mwanamume wa nyota dume anaweza akaambiwa afue nguo ambazo hata hastahili kuzifua, anaweza akaambiwa aoshe vyombo, atwange kisamvu, aandae kila kitu, hata kutandika kitanda, hata kufanya usafi ndani ya nyumba. Ndio hatukatai kuna kazi za wanaume ambazo wanaweza wakawasaidia wanawake na sio kubweteka, lakini mwanamume mwenye nyota jike yeye amezidi. Yeye anachokifanya ni kutumwa kazi yote na mke wake, chochote anachoambiwa anasema ndio. Na vile vile wanaume hawa wanakuwa ni watu ambao hawawezi kuaminiwa kwenye biashara au kwenye shughuli ambayo yoyote akifunguliwa na ndugu zake au akafunguliwa na mke wake, anakuwa hawezi kuisimamia biashara ile, itakufa au ni mradi utakufa. Na vile vile wawapo maofisini, wanaume wao wa nyota jike wamekuwa wako chini, kila kitu wanachoambiwa ni ndio, ni ndio, ni ndio, hata kama jambo lile litaharibika, mpaka bosi wake atakapomshtukia na kukuta kwamba huenda anapitisha vitu vingine bila kujitambua, kwa kuogopa zile nyota zingine ambazo ziko pale ofisini, kwa kuwa yeye nyota yake inakuwa iko chini. Na mwanamume mwenye nyota jike, tabia yake nyingine ni mwanamume ambaye hawezi kwenda kumtongoza mwanamke mpaka amtumie mwanamume mwenzake au mwanamke aliyemzoea, ndo anaweza akamtuma akaenda kumtongozea au akamwambia mimi nataka kuoa, lakini mazungumzo ya awali anaweza akamtuma mwanamume mwenzake akaenda kuyafanya. Mwanamume huyo anakuwa ni muoga, hawezi kujiamini, yani hawezi kuwa jasiri sehemu yoyote ile. Hata anapokutana na mwanamke anakuwa anamuogopa. Kwa hiyo ndio maana wanashindwa kumvaa mwanamke moja kwa moja na kumueleza zile haja zake. Na hawa wanaume wa nyota dume wamekuwa ni wanaume ambao wakikaa muda mrefu au wakikaa maisha ya kuto kuoa, yani akakaa peke yake akaamua mimi siwezi kuoa, mara nyingi wanaenda wanakaa, wanaendelea, wanafanya masturbation kwa sababu wanashindwa kuwavaa wanawake na kuwaeleza shida zao. Unakuta baada ya miaka anakuwa ameshapoteza nguvu zake za kiume na kujiingiza katika mambo ya ushoga au kujiingiza mambo ya kike kike ambayo anaweza akawa anatumika vibaya tofauti na dini au maadili yanavyotaka. Kwa hiyo wanaume hawa wa nyota jike wamekuwa ni wanaume ambao hawezi kuwa na kauli mbele ya nyumba zao. Hawezi akasimama akaamua jambo akasikilizwa, hata kuwe na ndugu zake au ndugu wa upande wa mwanamke, wanakuwa wanalitambua hilo. Na wanaume hao mara nyingi, kitu kinachosikitisha zaidi, wanaume wa nyota dume anaweza hata mwanamke akamwamulia au akamwambia usiwasaidie wazazi wako. Yaani mimi wazazi wangu wanaomba hela, hakuna kuwasaidia wazazi wako hela. Unaona? Sasa wanaume wa namna hiyo wanashindwa kupata baraka kutoka kwa wazazi wao ambao ni hawa wanaume wa nyota jike, wanashindwa kupata baraka kwa sababu vitu vingi wanaamuliwa na wanawake. Unaweza kukuta mwanamume anawasaidia upande wa mwanamke, ashindwa kuwasaidia wazazi wake na ndugu zake ambao wana matatizo, Na unakuta ana pesa, ana maisha mazuri, lakini akitaka kutoa hela lazima mke wake ajue. Kwa hiyo wanaume wa nyota jike mnatakiwa mjitambue zaidi. Na kitu kingine cha upande ambacho ni kibaya zaidi cha upande wa wanawake, wanaume wenye nyota jike ni swala la tendo la ndoa au la mapenzi ndani ya nyumba. Kumbuka, mwanamume mwenye nyota jike ndani ya ndoa yake anakuwa hana sauti. Hata akimhitaji mke wake, amelala, mke wangu nakuhitaji, labda tuonane leo, mwanamke anaweza akamwambia lala huko usinisumbue, lala mpaka siku nyingine nitakapojisikia mimi nitakupa. Kwa hiyo mwanamume yule unakuta ananyamaza na anaridhika na ile hali. Kwa hiyo nataka niwaambie moja kwa moja kwamba wanaume hawa katika ndani ya nyumba zao wanakuwa hawajitawali, hawana nafasi yoyote. Anaweza akatangulia kurudi nyumbani, watoto wanampokea baba baba, lakini hawamuogopi, lakini anapokuja kutokea mama wanamuogopa. Kwa hiyo ndani ya nyumba mwanamke ndo anakuwa kichwa, ndo mwenye maamuzi. Kama mnanisikiliza hivi sasa, mwanamume yeyote mwenye nyota jike, ndugu yake, jamaa yake, mke wake atakuwa ameshamfahamu kabisa, mume wangu huyu nyota yake ni nyota jike. Na kitu kingine ambacho nataka niwashauri sasa upande wa wanaume wenye nyota jike, mnatakiwa kwanza kabisa msimame imara. Inafika wakati mnaogopa hata wanaume wenzenu wenye maendeleo makubwa, unaogopa kwenda kuongea naye hata kama ni jirani yako, ubadilishane naye mawazo, unabaki ukikaa ndani, kwenda kazini, kurudi, kukaa hapo nyumbani, mwisho unashirikishwa kazi zingine ambazo hata ustahili kuzifanya. Na kushauri uwe shupavu, usimame, uwe jasiri, uwe na maamuzi kwenye familia yako na kwenye mji wako, usiamuliwe kitu chochote. Kama una riski, unahitaji kuwasaidia wazazi wako, basi kumfahamisha mke wako sio vibaya, mimi nataka kumsaidia babangu, nataka kumsaidia mamangu. Lakini sio unashindwa kuwasaidia wazazi wako kwa sababu mke anakuwa na sauti, wewe unakuwa huwezi kumudu kuishusha ile sauti ya mke wako ndani ya familia. Kwa hiyo kumbuka, mwanamume mwenye nyota jike yeye anakuwa yuko chini ya mwanamke, ameoa, ana mpenzi. Wewe unataka leo kanifanyie shopping, lazima leo ndo nataka. Hata kama hana nafasi, hata kama hana hela atakopa kwa sababu anamuogopa yule mpenzi wake, ataenda kumfanyia vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi ujitambue na uweze kuipandisha nyota yako wewe mwenyewe kwa kauli yako, kwa misimamo yako na kwa mipangilio yako ya maisha, ili usije ukaonekana kama mwanamume bwege. Kwa upande mwingine, wanaume hawa watakapokuwa jasiri na kusimama wataheshimika kwenye familia zao na hata wake zao pia watawaheshimu. Lakini narudi kwa upande wa wanawake ambao wana mahusiano na wanaume wenye nyota jike. Kama wewe una mahusiano na mwanamume mwenye nyota jike, usije ukamuona mwanamume huyo ni mpumbavu, usije ukamuona mwanamume huyo hana akili, atakuwa na akili zake. Kumbuka wanaume hawa, yale matendo unayemfanyia, unamtuma kufanya hiki, unamtuma kufanya hiki, anafanya, anaitikia tu. Wanaume hawa ukimwambia kufua nguo, anafua mpaka nguo zako za ndani, anakuwa kama mjinga mjinga. Lakini kumbuka, onyo ninalowapa wanawake wanaoishi na wanaume wenye nyota jike ni kwamba mwanamume huyo akija akatoka nje ya ndoa yako au ya mahusiano yako, akaenda kukutana na mwanamke mwingine ambaye anamjali, anamfulia, hamtumi hizo kazi, anampa nafasi ya kuongoza familia kama kichwa ndani ya nyumba au ya familia, mwanamume huyo atakukimbia we na familia, au ataachana na wewe kimya kimya. Utashangaa amebadilika na ameanza mahusiano mengine. Tayari anakuwa ameshajua kwamba kumbe sehemu nyingine mimi naweza nikatamba. Kwa hiyo kitu kama hicho ni onyo kwa wanawake wanaoishi na wanaume wenye nyota jike ambao wanawapelekesha, wanawapiga, wanawaonea, wanawaamlia kwa familia zao. Vitu kama hivyo vikitokea, ina maana ni kwamba unakuwa umeshapata hasara. Hata kama ndio yupo ni kama jinga jinga, lakini jaribu kuwa naye vizuri, mpe nafasi yake, sio unamkemea, unamtukana mbele za watoto, unamtukana mbele za wageni, unamtukana mbele za familia. Ni kitu ambacho hakistahili. Jamani, leo nilikuwa nazungumzia sifa na tabia za wanaume wenye nyota jike. Kumbuka kwenye uongozi, mwanamume mwenye nyota jike akisimama, wananchi, watu wengine wanaomfahamu wanamkataa. Wanasema bwana, sisi hapa tutakuwa, huyu atakuwa anapewa mawazo na mke wake bwana, ndo anakuja kutuongoza sisi. Ni kitu kama hicho kinajitokeza, watu wanakuwa wanaelewa, majirani wanakuwa wanaelewa. Ndio maana utasikia he, yani nyumba ile yule mwanamume hana sauti kabisa, haongei kitu chochote. Hao ndio wanaume wenye nyota jike. Muamke, mwe jasiri, mjitambue ili muondekane na sifa hiyo ya kuonekana kama mko chini ya wanawake. Mimi niite Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe.
kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.